Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi Ngosha TV katika kipindi chako hichi za habari za ulimwengu. Habari za ulimwengu leo tutakuletea habari za ulimwengu, na katika michezo na burudani leo tutakuletea habari inayomhusu Mo Dewji kuweza kujiuzuru Simba Sports Club. Cha kufanya wewe ni tega sikio tuweze kukupatia hizi taarifa za habari za ulimwengu. Jicho letu leo linaanza kutuangazia kule nchini Afrika Kusini. Shirika la ndege la Afrika Kusini lilirejelea shughuli zake wiki iliyopita. Shirika la ndege la Afrika Kusini SAA na shirika la ndege la Kenya KQ zimetia saini mkataba wa muda mrefu ushirikiano wa kuunda shirika la ndege la Afrika. SAA na KQ ambazo zimekuwa zikikabiliwa na mizozo ya kifedha na usimamizi zinasema ushirikiano wao utafanya sekta ya usafiri wa anga kuwa na ushindani zaidi. Walitia saini hati ya makubaliano ili kuongeza uwezo wao wa ukuaji wa pande zote. Ushirikiano huo unajumuisha kutumia pamoja huduma kama njia ya safari na ukarabati na pia kutafuta fursa za kufika uchumi wa kiwango cha juu. Mashirika yote mawili yamesisitiza kwamba yataendelea kuwa huru kushirikiana na mashirika mengine. SAA ilirejelea shughuli zake wiki iliyopita baada ya kusitishwa kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa sababu ya kufilisika. KQ iliathiriwa vibaya na janga la COVID-19 na imekuwa ikitegemea usafirishaji wa mizigo ili kupunguza hasara. Nigeria yafungia zaidi ya pasipoti 2,000 kwa ukiukaji wa kanuni za COVID. Shirika ya ndege inasema imesimamisha pasipoti zaidi ya 2,000 ya Wanigeria 2,000 wanaotuhumiwa kukiuka kanuni za kuzuia COVID baada ya kurudi kutoka nje. Dr. Murtala Mohammed ambaye ni rais wa kamati ya rais ya kushughulikia janga la COVID amesema pasipoti hizo zitafungiwa kwa mwaka mmoja. Wakati inapojiandaa kwa wimbi la tatu la maambukizi, Nigeria imeamrisha mfumo wake wa ufuatiliaji katika viwanja vya ndege, bandari na mipaka ya ardhi. Tahadhari sasa inazingatia wasafiri, hasa wale wanaowasili kutoka nchi ambazo wasafiri wake wanaweza kujaribu kukwepa maagizo ya kujitenga. Watu wanaowasili kutoka mataifa kama India, Afrika Kusini, Brazili na Uturuki Turkey wanatarajiwa kukaa karantini kwa siku 14 katika vituo vilivyoidhinishwa na serikali. Uganda. Wabunge wawili walio na ufungamano na wanasiasa wa upinzani wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo kwa madai ya kupanga mashambulio mabaya katika mkoa wa Masaka Kusini na Kusini Mashariki. Mohamed Sagri na Ali Alan Sawana wa chama cha National Until Unity wamekanusha mashtaka dhidi yao na kukishutumu serikali kwa kuwatesa. Kulingana na kituo cha NTV Uganda, siku ya Jumanne, wabunge wa upinzani waliotoka nje ya bunge kulalamika hatua ya vyombo vya usalama kuwakamata wabunge wenzao wawili ambao walikuwa wameachiliwa na chama na kwa dhamana. Karibu watu 30 waliuawa kwa kukatwa mapanga na magenge ya uhalifu mjini Masaka katika shambulio lililoanza mwezi Julai. Sudani. Viongozi wa Sudani wametoa heshima zao za mwisho kwa maafisa watano wa usalama waliouawa jana katika operesheni iliyolenga seli inayohusishwa na kundi la Islamic State katika mji mkuu Khartoum. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya serikali, kiongozi wa nchi hiyo Luteni General Abdel Fattah al-Burhan, naibu wake Luteni General Mohamed Hamdan Dagalo maarufu kama Hemeti na waziri mkuu Abdalla Hamdok Walitambua maafisa hao watano kama mashuhuda. Burhan alisema waliuawa wakitekeleza majukumu yao ya kulinda nchi dhidi ya vitendo vya kigaidi. Shirika la habari la Sudani linaloendeshwa na serikali liliripoti. Shirika la ujasusi lilisema maafisa hao walifanya msako katika jumba la ghorofa mbili viungani mwa mji wa Jabla baada ya kupata taarifa ya uwepo wa seli ya ugaidi inayohusishwa na kundi la Islamic State, Sunal iliripoti. Na bondia Manny Pacquiao astaafu katika ndondi. Bondia wa Ufilipino Manny Pacquiao ametangaza kustaafu mchezo huo ili kuangazia kazi yake ya siasa. Bondia huyo anayeshikilia mataji ya uzani tofauti ni seneta nchini humo na tayari ametangaza nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka 2022. Katika pigano lake la mwisho, bondia huyu mwenye umri wa miaka 42 alishindwa na bondia wa Cuba Yordenis Ugas mjini Las Vegas mwezi uliopita. "Nilisikia kengele ya mwisho tu, mchezo ulikuwa umeisha," alisema Pacquiao. Katika video iliyowekwa katika mitandao ya kijamii, Pacquiao alieleza kustaafu kwake kama uamuzi mgumu katika maisha yake, akiongeza kuwa ndondi ilimpatia nafasi ya kupigana na umaskini na ujasiri wa kubadilisha maisha zaidi. Pia aliwashukuru mashabiki wake, marafiki na wale wote waliomuunga mkono katika mchezo huo, hususani mkufunzi wake wa muda mrefu Freddie Roach ambaye alimtaja kama familia yangu, kaka na rafiki. "Sitasahau kile kilichofanya na kufanikisha maisha yangu," alisema Pacquiao, na anatambulika kama bondia bora wa kulipwa duniani akishinda mataji 12 katika mikanda minane tofauti na bondia wa pekee kushikilia ubingwa wa dunia kwa miongo minne. Nigeria. Shambulio la anga la Nigeria la waua raia karibu na ziwa huko Chad. Raia kadhaa wameuawa katika shambulio la anga la Nigeria lililokuwa likiwalenga washukiwa wa makundi ya kigaidi karibu na ziwa Chad, ambayo inapita kaskazini mashariki mwa Nigeria na nchi tatu za jirani. Tukio hilo linakuja chini ya wiki mbili baada ya shambulio lingine dhidi ya kijiji kuwaua raia kaskazini mashariki mwa Nigeria, ambako majeshi yanakabiliana na wanamgambo wa kijihad. Maelezo bado yanaibuka kutoka eneo la Kwantan Daban Masal ambapo shambulio hilo lilifanyika Jumapili asubuhi. Haijabainika ni raia wangapi waliuawa katika shambulio hilo au ikiwa walikuwa na uhusiano na kundi la wanamgambo Islamic State katika eneo la Afrika Magharibi ISWAP, ambapo linahudumu katika eneo hilo. Shirika la habari la AFP linasema karibu wavuvi 200 waliuawa. Shirika la habari la Reuters likiwanukuu watu wawili, mkazi na mhasiriwa aliyejeruhiwa, wakisema karibu watu 50 waliuawa baada ya jeshi la anga la Nigeria kuwafyatulia risasi raia kadhaa. Korea Kaskazini yarusha kombora la pili chini ya saa 24. Korea Kaskazini imedai kuwa ilifanikiwa kujaribu kombora lake jipya linaloitwa Hwasong 8 siku ya Jumanne. Vyombo vya habari vya serikali vilisema kombora hilo jipya lilikuwa moja wapo ya mifumo mitano muhimu zaidi ya silaha iliyowekwa katika mpango wake wa maendeleo ya kijeshi wa miaka mitano. Walisema kombora hilo jipya la silaha ya kimkakati ambalo kwa kawaida inamaanisha uwezo wa nyuklia.
Uzinduzi wa Jumanne ni dalili ya nyingine ya teknolojia ya silaha iliyo nayo Pyongyang licha ya kukabiliwa na vikwazo vikali. Uendelezaji wa mfumo huu wa silaha umeongeza uwezo wa taifa kujilinda kwa kila njia, kituo cha habari cha serikali ya Korea Kaskazini KCNA kilisema. Uzinduzi wa hivi karibuni pia uliashiria jaribio la tatu la kombora nchini humo mwezi huu. Makombora ya hypersonic yana kasi zaidi na wepesi zaidi kuliko yale ya kawaida na kuifanya iwe ngumu sana kwa mifumo ya ulinzi wa makombora ya zuia, kulingana na shirika la habari AFP. Katika sintofahamu kujiuliza, wanasema kwamba kwa nini Korea Kaskazini inaendelea na jaribio la makombora? Na je, kwa nini jaribio la kombora la Korea Kaskazini linaweza kuyatia hofu mataifa mengine? Na katika michezo na burudani, tuelekee kule nchini Tanzania. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ya Tanzania, Mo Dewji maarufu kama Mo Dewji, amejiuzuru nafasi hiyo. Mo Dewji amesema uamuzi huo umefanikiwa kutokana na kutingwa na majukumu ya biashara zake zinazofanywa kwa kuwa nje ya nchi muda mwingi. Amesema kwamba tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na ninasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuiongoza klabu na uwepo wake ni muhimu sana, alisema Mo Dewji kwenye taarifa yake fupi ya video. Mo Dewji ametangaza pia nafasi yake itashikiliwa na Salim Abdallah Try Again aliyekuwa makamu mwenyekiti wa bodi hiyo. Kwa makubaliano tuliyo nayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, inachukua fursa hii kumteua Salim Abdallah Try Again huyo kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club, alisema. Kwa mujibu wa Mo Dewji, uamuzi wa yeye kujiuzuru umefanikiwa kwenye mkutano wa bodi hiyo na ulifikiwa kwenye mkutano wa bodi hiyo, waliweza kuwafiki na hivyo ulifanyika huo mkutano, ulikuwa ni Septemba 21 mwaka 2021. Hata hivyo, amewatoa hofu wana Simba Sports Club kwamba amejiuzuru tu nafasi ya mwenyekiti wa bodi, lakini bado ataendelea kuwa sehemu ya Simba Sports Club. Amesema, nawaomba wana Simba wasimfikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali mimi bado ni mwekezaji kwenye Simba, bado wa mwanahisa kwenye Simba, ninaipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Amesema huenda ikawa wiki ngumu kwa wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club, ambapo klabu ya leo mwenyekiti wa wao kujiuzuru mwishoni mwa wiki wametoka kufungwa bao 1-0 na mahasimu wao Dar es Salaam Yanga Africa kwenye kombe la ngao ya jamii, kuashiria kufunguliwa kwa pazia la ligi kuu kabla ya jana kwenda tasa ya bao 0-0 na timu ya Biashara kutoka kule Mara United katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya nchini Tanzania. Mo Dewji, mmoja wa mabilionea wa Afrika, amekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club kwa miaka 4 mfululizo, na chini ya uongozi wake amesaidia timu hiyo kushinda makombe 4 mfululizo ya ligi kuu ya Tanzania na kusaidia timu hiyo kuingia robo fainali 2 za ligi ya mabingwa Afrika. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hizo ndizo taarifa tulizokuletea siku hii ya leo. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza kitufe na utakuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Tukianza ile asubuhi na mapema mubashara, unaanza kupata vichwa vya habari vya magazeti na kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.